CCM ni moja na sote tunapaswa kuwa wamoja, hasa tukielekea katika mchakato wetu huu wa upatikanaji wa wagombea ambao watapeperusha bendera katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuendelea kusisitizana na kuimarisha chama chetu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Tuelekeze maslahi ya chama chetu, tuelekeze maslahi ya nchi yetu. Ukikosa, shirikiana na chama, tusimame, tumsimamie yule aliyepata, tuhakikishe anashinda kwenye uchaguzi mkuu tena kwa kishindo. Sina mashaka sana na wilaya yetu ya Kusini hata kidogo. Wilaya yetu inaendelea kufanya vizuri, mkoa wetu unaendelea kufanya vizuri. Mimi nafarijika sana, na kwa kweli Kusini bado tunasema hapa ni strong base ya Chama cha Mapinduzi. Hata wale wapinzani nikisikia mikutano yao wanakwenda kufanya Kusini, basi wanajiibia ibia tu hivi, maana yake hawajiamini amini hivi. Wanajua kwamba huku shughuli ipo. Tusiogope, tuhakikishe tunasimama na chama chetu, tunasimama na malengo ya chama chetu ni kushinda tu, hatuna jambo jingine.
Na sisi kwa kweli tuko tayari, tumejipanga kwenye maeneo yote ili tuone chama chetu kwanza kinakwenda salama. Tutafanya uchaguzi wetu wa ndani ya Chama cha Mapinduzi na wagombea watajitokeza na kila mgombea atapata haki yake ya msingi kwa mujibu wa utaratibu na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza. Hatutamuonea mtu wala kumfanyia mtu vilivyo sivyo, kwa sababu tunaamini kwamba sisi sote tuna imani na chama chetu na tutafanya utaratibu mzuri wa kuona chama chetu kinabaki salama na hakina mpasuko kwa ushindi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi 2025.
Tukiwa wamoja, tukishikamana, tukipendana, tunamaliza ule mchakato. Nadhani ikifika mwezi wa 8 itakuwa umemaliza kila kitu. Tunakwenda kwenye kampeni zetu kwa furaha, tunajiandaa vizuri. Oktoba tunakwenda kutiki moja kwa moja. Na mimi naamini hakuna mtu ataacha kwenda kupiga kura, wala hakuna mtu atanuna, kwa sababu tutakuwa tumefanya vizuri. Wanaopata tuendelee kuwaunga mkono wale wengine, lakini na wale ambao kura zetu hazikutosha, basi tukubali kwamba hazikutosha leo, 2030 penye uhai zinaweza zikatosha huko. Kuna watu walishagombea mara tatu hawajapata, lakini akagombea ya 4 akapata, na kuna mwingine anagombea mara ya kwanza tu anapata. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hii huwezi kuilinganisha ukasema fulani aligombea mara moja na mimi nigombee mara moja nitapata. Huwezi, hujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Na lazima ukubali. Lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele.
Dr. Mwinyi amejenga magorofa ya shule kila pahali, lakini barabara zote mnaona nyie, siku hizi unakata chochoro tu. Dr. Khalid yupo kwenye barabara ilani, tulisema tujenge kilomita 196, kisha tujengea kilomita 1000 huyu bwana, na bado tujamaliza, tunaendelea. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini tuna hospitali ya wilaya Panga Tupu, ipo haipo?
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.